Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani, si namna hiyo eh? Najua wengine wanauliza sijui next year, sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje eh? Kule antu bakuria next year ugakara atia? Next year kutakaa tu hivi, yeah, takaa hivi, hakuna, takaa tu hivi. Sijui kama tumeelewana.
Ladies and gentlemen, I told you about it, it has happened. Now Professor Kithure Kindiki is in despair. Hajui akimbilie wapi, hajui afanye nini. The only thing he will have done before, hangekubali kuchukua kiti cha ndugu yake. Yaani ni kama kwamba ndugu yako auawe, wewe pia uende pale ujifanye haujui kile ambacho kiliua bibi ni nini. Kuna wale wanaume ambao wana inherit wake ambao hawajui kile ambacho kiliua bwana zao ni nini. By the way, Professor Kindiki in bitterness has today responded to the ODM leadership led by Mzee Oburu Oginga, Simba Arati, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Junet Mohamed, Gladys Wanga, and the rest about taking over his position as the deputy president when it comes to 2027 elections. Professor amesema kwamba nothing is going to change. Hakuna kitu ambacho kitabadilika. Amesema yeye ndiye naibu wa rais sasa na yeye ndiye atakuwa naibu wa rais baadaye. Hivyo mtu asije akajidanganya kwamba kuna mabadiliko yoyote ambayo yatafanywa. By the way, kumbuka this has been happening before. These leaders, those ODM leaders, have said it and have cleared the air that in 2027 they will field their deputy to Ruto. If the UDA party, the ruling party, will field the presidential candidate, that is Ruto, and then the ODM party will field the deputy president. That is according to the ODM party. But now, let's ask ourselves these questions. What does ODM has to demand all those? Which numbers is the ODM party bringing to the table, to Ruto's table? Huu ukiangalia vizuri, hii chama ya ODM inaleta nini kwa meza ambayo inawafanya wakuwe na demand zenye eti kwamba wanataka unaibu wa rais? ODM inaleta nini kwa table? I'm not seeing it. Actually, the people ambao wanafaa kuomba deputy ni Sifuna. Sifuna is the only people, is the only movement that I feel ambao wanafaa kuomba the deputy thing because they are worthy. Sasa ODM, who is in ODM? Who is in ODM? That is the question. And by the way, if in any case Ruto apange ambadilishe Kindiki, that is the end of the road. Huo ndio mwisho wa Ruto. In any case, if he tries, if he manages to do away with Kindiki, that is the end of him. Because without Mount Kenya, you cannot go far, you cannot go anywhere. We have to agree on that. Kama hauna support ya watu wa mlima, you are done. So I'm not seeing any plan to alternate Professor Kindiki wamweke mtu mwingine. And by the way, the person they want to alternate Kindiki with ni Ambetsa Oparanya.
Ukiona mtu ananitusi kesho, ujue huyo ndio nilikuwa naongea juu yake. Kwa hiyo machache, asanteni sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika the incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana.
What does Oparanya bring on the table? Oparanya analeta nini kwa meza? Ndio swali ambalo mimi najiuliza. Oparanya analeta nini kwa meza? Kwa sababu ukiangalia vizuri, Oparanya kwa ODM Hakuna kitu ambacho analeta kwa meza. Ukiangalia vizuri Gladys Wanga, hakuna kitu ambacho analeta kwa meza. Ukiangalia vizuri Gavana Joe, hakuna kitu analeta kwa meza. So why should they alternate Joe, Oparanya and Gladys Wanga over Kindiki? Those people are not even matched. You cannot even match them. If Ruto tries to do so, it's done and dusted. Done and dusted early in the morning. But we'll see what he'll do. Because Western has gone, Nairobi has gone, Mount Kenya has gone, Eastern has gone. We have Ruto has no Nyanza. So where is he going to get the votes from? Ruto atatoa kura wapi? Ndio swala ambalo wengi wanajiuliza, atatoa kura wapi? But all the same, Professor Kithure Kindiki, who is going through a lot, has come out very clear and has told off critics, has told off Oparanya, has told off Gladys Wanga, has told off Joe, has told off all those leaders who feel that they can be alternated on his behalf. Sasa wakuwe DP in 2027, amewahakikishia kwamba there is no change that is going to be effective. Hakuna mabadiliko ambayo yatafanywa. Yeye ndiye naibu wa rais sasa, na yeye ndiye atakayekuwa naibu wa rais baadaye.
Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani, si namna hiyo eh? Najua wengine wanauliza sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje eh? Kule antu bakuria next year ugakara atia? Next year kutakaa tu hivi, yeah, takaa hivi, hakuna, takaa tu hivi. Sijui kama tumeelewana. Bukwigua bura nkuga? Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko namna hii, alafu namna hii. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Kwa hivyo hii serikali muwache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki. Tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Na hiyo ndio mazungumzo tutakuwa nayo next year. That is the conversation we'll have with my brothers. Na ya mwisho kabisa niseme hivi, hawa ndugu zangu ni haki yao kwenda mahali wameenda, lakini kwa ile side mimi nikiangalia ile pande wamepangana, number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 5, number 10. Sasa tuko number 20 kwa ile pande ingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii pande ingine si Rais Ruto sasa ni rais. Si amesha kuwa rais? Si anamaliza term ya kwanza? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, a join President Uhuru in retirement. Alafu
Mount Kenya has shifted. Leo hii vile tunazungumza, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ametoka UDA ameingia DCP, amekaribishwa na Riggy G mwenyewe na vile vile Methu, his senator. So Mount Kenya politics zimebadilika. Sasa hivi ukiwa Mount Kenya, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni senator, wewe ni governor, if you are not going to stand with and by the DCP party, wewe uko nje. Wewe uko nje. That is the politics of the day in Mount Kenya. The Ol Kalou ili set standards. Kindly make sure you subscribe as we listen to these clips.
Bukwigua buria nkuuga? Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko namna hii, alafu namna hii.